Taifa lolote duniani unaloona limepiga hatua liliwekeza kwa taaluma. Tuna nchi ambazo zimepata uhuru sawa na Tanzania, hasa zilizoko kwenye bara la Asia. Taiwan, Singapore, Indonesia, Hong Kong, Vietnam ni baadhi ya nchi chache ambazo zimepata uhuru sawa na Tanzania miaka 60. Pamoja na kuwa na rasilimali ndogo ukilinganisha na rasilimali tulionayo Tanzania, ziliwekeza kwenye elimu. Wakati wa harakati za kudai uhuru zikapeleka vijana wao kwenye vyuo mbalimbali za kimataifa, wakasoma, wakapata maarifa, wakarudi kuyatumikia mataifa yao. Lakini msingi mkubwa ambao walifanya mataifa yale ni kuwekeza kwenye uzalendo wa vijana wao. Wakatumia elimu hiyo kwa faida ya mataifa yao. Tanzania hapa tunapata uhuru miaka 60, tulikuwa watu karibu milioni 9. Katika milioni 9 tulikuwa na daktari mmoja, tulikuwa na maenjinia watatu, wawili. Serikali ikawekeza kwenye elimu. Na wakati miaka 60 tulikuwa na chuo kimoja tu kikiitwa Chuo cha Afrika Mashariki ambacho sasa kinaitwa University of Dar es Salaam, kikiwa na wanafunzi 150 tu. Hatukuwa na chuo kingine. Leo tunazungumza tuna vyuo karibu 60 vya kati na vya juu vinatoa elimu. Miaka 60, miaka 70 hiyo tulikuwa na shule kama 88 shule kongwe za kitaifa. Leo tuna shule kama 5,000 elfu ngapi za sekondari. Ni mapinduzi makubwa ya elimu ndani ya taifa hili. Lakini la msingi la kujiuliza, hii elimu tuliyoipata, taifa limewekeza hiyo elimu, inalingana na mchakato wa maendeleo tulionayo? Watu wanaguswa na mapinduzi ya elimu kulisaidia taifa letu, au hawaoni umuhimu wa kulisaidia taifa lao? Wanaona elimu ni faida yao? Kupitia mahafali ya St. Marcus ya kidato cha 6 tuna nafasi ya kujitafakari wa Tanzania. Kama elimu hii inatusaidia kujitegemea, au elimu imekuwa gulio la watu wamaliza masomo basi biashara inakwisha. Taifa lolote duniani kama halijawekeza kwenye elimu limekufa. Tanzania imewekeza kwenye elimu. Nimesema tulikuwa na shule 89 kongwe za sekondari. Leo tuna shule nyingi. Wanaomaliza kidato cha 6 ni malaki. Wanaomaliza kidato cha 4 usiseme. Mkawe mawakili wetu wazuri, kubadilisha mtizamo tulionao wa kuona elimu tunayopata ni kwa faida yetu na sio kwa faida ya taifa. Ndugu zangu, nchi za wenzetu zilizoendelea za Ulaya, za Amerika Kusini, mpango wao wa uzazi ilikuwa mtoto mmoja au watoto wawili. Wakathamini mapinduzi ya viwanda kwamba atazalisha kila kitu. Lakini tumejionea ilipozuka gonjwa la uviko au COVID-19, mojawapo ya nchi ambayo ulianzia ni Italy. Italy mkakati wao ulikuwa ni kuzaa mtoto mmoja. Sasa lilipokuja gonjwa hilo likanazoa watu wote wenye umri mkubwa, Kizazi cha uzalishaji kawa hakipo. Na bahati mbaya sana ulipokuwa anakwenda hospitalini kutibiwa, ikagundua kwamba alifanya makosa kuwa na mpango wa uzazi wa kuwa na mtoto mmoja wawili. Na karibu wazee wote walikufa, walibaki vijana. Sasa sisi nchi za Kiafrika tunazaa kwa kasi sana. Inawezekana 2100 tukawa na watu kama bilioni 4.5 ya Waafrika. 2100. Wenzetu weupe hawatataka hilo au hawataki hilo. Kuona bara letu linaongezeka na watu wengi litakuwa tishio kwao kama ilivyo tishio China. China tunavyoongea sasa hivi wana watu bilioni 1 na milioni 600. Kwa ina maana soko la bidhaa wanazozalisha wanalo wa China wenyewe. Kama nataka jeshi zito linalo wanalo wa China wenyewe. Sasa mataifa makubwa yanayopiga hatua wanaona wasiwasi mkubwa na bara letu la Afrika kwamba tunakokwenda safari huko, na Afrika tukapoamka toka usingizini tukaamua kufanya mageuzi makubwa ya kimtizamo, kuona Afrika tunaweza kuisimamia rasilimali tulionayo. Wanatumia kila mbinu kuhakikisha Afrika tunarudi nyuma. Ilizuka gonjwa la ukimwi, ni maabara lilifanywa kwao. Imekuja COVID, ni maabara yanafanyika kwao. Leo limekuja janga ambalo nafikiri ndio kubwa zaidi la kuzalisha Waafrika mazezeta, la kuzalisha Waafrika wajinga ambao hawatakuwa na uwezo wa kuzaliana. Kwa lengo letu la Afrika la kufikia watu bilioni 4 na laki 6 mwaka 2100 kwa mfumo huu halitatimia kama hatua za makusudi za mtu mmoja mmoja za familia hazitabadilika. Mkurugenzi ameongea kwa kirefu juu ya swala hili. Leo nchi yetu inafanya kila iwezekanalo kuanzisha miradi ya mikakati ndani ya nchi hii, lakini miradi hiyo tunajenga madaraja makubwa ya Magufuli kule Mwanza, tunajenga kituo cha mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere. Leo Mbeya tunajenga barabara ya njia nne. Nani atatumia kama sisi sote hapa tutaingia kwenye ushoga? Hamtazaliana, form 6 yenu inakuwa bure, kitakuwa kichwa cha mwendawazimu. Elimu tunaopata leo ikatusaidie kutafakari na tukawe walimu bora kwa wazazi wetu, kwa vijana wenzetu, kwa majirani na hata kwa walimu wetu, kuona hili ni janga la bara Afrika. Leo wazazi, siwasemi lakini nawasema akina mama, uchumi umeongezeka kutafuta hela, mmekuwa na baraka mazuri, mmekuwa na nafasi nzuri za kutafuta kipato, lakini baba narudi saa 8, mama narudi saa 6, wote wamepata hela ziko hivi, na hakuna anayejua kwamba mtoto shuleni ameagizwa kuna nini, changamoto gani namkabili. Anachojua ni kutoa hela, ada na matumizi mengine, kumpeleka kwenye shule nzuri kama Sante Marcus. Hawa vijana tulionao mahouse girl au mahouse boy wanaingia biashara na vibaka wengine au na watu wazima tu, wanapewa hela, wanapata fursa ya kuingiza jamaa ndani. Na kwa sababu mzazi ukishafika unakimbilia kulala tu, hujua alichofanya mwanafunzi kumuuliza mtoto wako.
Taifa linakwenda kuangamia. Hizi hela zetu na tutafuta usiku na mchana linakuwa kaburi letu la kuliangamiza bara letu la Afrika. Wazazi tusaidiane. Tunaposherehekea sherehe za kumaliza vijana wetu kidato cha sita, tubadilike kimtizamo. Nafasi yetu ya malezi kwa watoto zetu irudi. Wajibu wenu kama wazazi irudi. Hela sio kitu. Kama watoto zetu tunaolea, tunaowazaa watakuwa wajinga. Kama mwanaume unayemtegemea na sura nzuri anaolewa. Na bahati mbaya sana, hata sio hata mbali ya kuolewa, kizazi hiki cha vijana wengi hawataki kazi, hawataki kujituma, hasa wa kiume wanaolewa na mamama na mimama. Misingi ya utaifa haipo. Elimu hii itusaidie tunapoaga vijana wetu wa kidato cha sita kuliona taifa lina nafasi ya kupigania kizazi chake kinarudi kwenye msimamo. Bara letu la Afrika lilikuwa napewa heshima kubwa huko nyuma kwa sababu ya msimamo ya Mwalimu na watangulizi wenzie. Iliitwa mahala salama kwa ukombozi wa Afrika. Tukapewa nafasi kwa makao makuu ya kamati ya ukombozi kusini bara la Afrika kwa sababu ya ubora wa msimamo katika kusimamia misingi yetu, katika kusimamia utaifa wetu. Tulikuwa na siasa ya kutofungamana na upande wote, non-alignment movement. Yote ilikuwa kwa ajili ya kutoingiliwa na mataifa mengine. Misaada hizi za Mwalimu haikuwa shida. Shida ilikuwa ni masharti ya msaada. Alikataa msaada wa Wajerumani kwamba chukueni yote. Pale Mwalimu alipotambua jumuiya fulani, taifa fulani, na hapa alipoanzisha siasa ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo hata sisi tuna nafasi kama taifa kusimama kwa umoja wetu. Mwalimu mkuu Headmaster, hongera sana na staff wako kwa malezi, nidhamu nzuri. Mwalimu wa Iyunga Sekondari, msimame. Huyu ni mwalimu wa Iyunga Sekondari. Mmemwona? Mmemwona? Hebu kama. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya Iyunga Sekondari. Mnaifahamu Iyunga Sekondari ilivyokuwa? Jeuri, migomo, lakini walikuwa wanafanya vizuri. Tukawaambia kufaulu ni jambo lingine, lakini maadili na nidhamu ni jambo lingine. Kwa unapozungumza mimi, ukipata A yako huna nidhamu, huna maadili, A yako ni bure wala si thamini. Lakini ukienda navyo viwili, taaluma na nidhamu ya kwako binafsi, ya mwanafunzi mwenzio, ya walimu wako, ya wazazi wako, ya taifa lako, una nafasi kubwa ndani ya taifa letu. Mtafurahia kupata A first class au division 1. Kama huna maadili haitakusaidia sana. Niombe vijana wangu, mnamaliza kidato cha sita, kama mlivyopendeza, kama mnavyoonyesha bashasha, basi maadili iwajae moyoni mwenu. Mje mlisaidie taifa letu, mje msaidie familia zetu, na nina imani mtafanya hivyo. Kwa hiyo mkuu wa shule, endelea kukaza buti kuhakikisha nidhamu iliyotukuka inaimarishwa ndani ya St. Marcus Secondary School na Primary School. Nirudie tena kuwaomba wazazi, Simamieni misingi, tubadilishe mfumo wa maisha tunaoishi wa kuona mtoto ni wa house girl au house boy. Utasomesha shule nzuri zote za dunia, lakini ukifanya utafiti, wanaofanya ovyo, vitendo vya aibu vya ovyo ndani ya taifa hili ni watoto ambao wazazi wao wana uwezo mkubwa. Tunaporudi nyumbani tukajitafakari upya, tumejikwaa wapi namna kuwalea watoto zetu.